Hatari sana. Kuna kazi ya Roma na kuna kazi moja ya Name wa Mtego, lakini kazi ambayo watu wengi wameiongelea ni kazi ya Sauti Sol. Jana wakaachia kitu. Uliona hiyo kazi kwanza?
Sijakutana nayo bado.
Hujaiona hiyo kazi?
Sijaiona bado.
Ah, kazi ya Khaligraph Jones.
Ile nimeona ile.
Aha.
Ya, kazi nzuri sana.
Khaligraph Jones pale Kali Cartel 3. Katika hizo kazi nadhani umeiona. Nani unahisi aliua katika hiyo ngoma? Mash Mwana.
I think mi ni fan tu wa Kali. So I think Kali ni akona creativity poa kama artist.
Kali akona creative poa ka artist.
Yeah, sana.
Masterpiece.
Yes man.
Uliona hiyo kazi mpya ya Khaligraph jana?
Yeah, nimepitia pale YouTube, nimeicheki pale.
Na inafanya vizuri sana. Ni baadhi ya kazi ambazo nadhani katika kazi ambayo wasanii imefanya poa sana ni hiyo.
Yeah, fresh.
Ilitoka jana ni katrade sasa number 1.
Yeah.
Wewe unahisi nani aliua katika hiyo kazi?
Ah, okay, sijasikiza kwa undani. Lakini natumai kama ameweka hapo wote ameua.
Wacha turudi kwa introduction sana. Leo nina wasanii wawili wakali wa gospel. Mmoja wanamuita nani? Masterpiece, na mwingine wanamuita Mash Mwana. Tupatie introduction kidogo, sauti kidogo.
Yo, mambo vipi, mambo vipi? Is your boy Mash Mwana Mapose. Mimi ni msanii wa Injili wa kizazi kipya.
Wa kizazi kipya.
Yeah, mzee.
Jembe, tupatie introduction na kujua uko hapa ndani.
Yeah. Ah, chini ya mwamba, chini ya mwamba, chini ya mwamba, chini ya mwamba. Masterpiece nipate chini ya mwamba. Yo, what's up, what's up everybody? I go by the name Masterpiece. Yeah man.
Ya wazi wazi. Na mmetoka wapi vile mmevaa? Kuna baridi mbao place mmetoka?
Ah, mjini kuna baridi bana.
Mjini kuna baridi.
Eh.
Tuanze na Mash Mwana. Umekuwa wapi bro?
Manze nimekuwa mjini, mjini, mjini balaa unajua eh. Mjini tumekuwa hapa town tukitafuta, tukitoa nyimbo pia kibiashara pia tukisukuma kabisa. Yeah.
Masterpiece.
Yes, mzee.
Jana nilikuwa napitia pitia mtandao hivi, nikaona kwamba jana usiku mlikuwa sehemu fulani ya burudani.
Yeah.
Mna perform, mlikuwa mnamsindikiza msanii mmoja Short Baba.
Yeah. Yeah.
Zamani watu wengi wangesema wasanii wa gospel bana wana perform kwa club. Kungekuwa na maishu mingi. Lakini sasa hivi mko comfortable, mkaingia pale mkapiga show. Niliangalia zile video.
Yeah.
Unazungumziaje hiyo sasa hivi? Wasanii wa gospel wanaingia sehemu za burudani, wana perform na ile tetesi.
Yeah, mi naisema hivi, mi ingekuwa Yesu alikuja sababu ya wale kondoo 99, angeacha wale 99 aende ule mmoja. Unaelewa? Lakini ule mmoja ni muhimu zaidi. Unaelewa? Ikabidi amwendee yule kondoo mmoja aliyepotea. So tusijifanye pia wokovu sana ati tuna relate na watu wa kanisa peke yake ama tuna relate na watu fulani kwa hii maisha.
Aha.
Hiyo ni uongo bro.
Kwa hivyo ni uongo.
Ni uongo, unaelewa?
Yeah.
Sababu pale ndani huwezi jua nani tulimbia pale aka feel touched.
Yeah. Akakosa.
Unaelewa? Kwa hivyo tuache unafiki.
Tuache unafiki.
Yeah.
Mash Mwana, hilo swala unazungumziaje?
Yo. Yeah, mimi nasema kwamba kabla hata tujaenda pale tulikuwa tumetoka kanisani. Tulikuwa tumetoka kumtukuza Mungu kwenye maombi. So wakati mwingine lazima pia ukienda sehemu kama zile kama msanii wa Injili lazima ujitayarishe. Maanake ile madhabahu nyingine wajua eh. Watu wanapanda pale wana vitu vingi sana. So mimi najua kuna kijana ambaye aliona alikuwa anahisi kwamba amefika mwisho, ndio manake yuko pale.
Yeah.
Alafu katuona sisi tumekuja pale kumwambia Mungu hawezi chelewa, ama Mungu yupo, ama Mungu yani tuko chini ya mwamba, una understand?
Yeah.
Anajihisi kurudi nyumbani na kumwambia Mungu yani wewe fanya kama unavyopenda, unajua. Yeah.
Na unahisi kwamba nyie hawezi kuwa mwezi kuwa influence hivi, muone kuna bamba huku ukasikia uchape bia mbili tatu.
Haiwezi mzee. Si unajua mambo yetu tena, unajua sisi tumevaa vizuri, tunaishi maisha ya kawaida kabisa. Una understand? Ile kitu ambacho kinatufanya sisi na watu wa dunia kukuwa na tofauti ni character.
Aha.
Una understand?
Yeah.
Character zetu tofauti.
Yeah.
So kama character zetu tofauti, ya manake gospel artist na secular artist, kitu ambacho kinatufanya tuwe watu wawili ambao si kitu kimoja ni character. So character yetu nzuri.
Character tofauti. Yeah.
Yeah.
Safi kabisa. So Masterpiece, najua ulikuwa hapa mwezi wa 3 tarehe 22.
Yes, mzee. Yeah. Yeah.
Tulikuwa hapa na Jane Ngoi.
Yeah.
Mambo mengi yalizungumzwa sana. Na hiyo interview ikaleta hisia tofauti.
Mengi sana. Tutanishi sana.
Ukasema kwamba unampenda Huddah Monroe.
Yeah.
Unamkubali sana.
Siku hizi naona Huddah Monroe ana comment kwenye Instagram yako pale pale.
Yeah.
Mshakutana?
Yeah, Huda hatujaweza kukutana bado, lakini tutakutana tu soon.
Aha. Mnaongea kwenye DM
Yeah, once in a while.
once in a while.
Yeah.
Safi kabisa. Kabla tujaendelea, kuna kazi yako mpya ambayo umetoka, sio?
Yeah.
Si tupatie watazamaji introduction kidogo.
Yeah.
Shika mic hivi. Mbona tunaongelea rula.
Yeah, na kazi mpya inaitwa Cheki Juu.
Cheki juu. Tufunze dance basi. Kazi Cheki Juu.
Yeah, man.
Idea ilitoka wapi hiyo?
Cheki Juu simply inamaanisha kitu yote tunahitaji hapo. Unajua, ukiangalia mwanadamu, mwisho wa kutegemea mwanadamu ni madharau, kusemwa sana, unaelewa?
Aha. Aha. Aha.
Kushushwa chini. Yeah, so na Mungu, ukitegemea Mungu, yani kila kitu fresh.
Kila kitu fresh.
Yeah.
Wakati unafanya hiyo kazi, watu wengi wanasema sasa hivi katika industry ya Kenya kuna sound mpya inaitwa Gengetone.
Yeah. Yeah.
Nadhani mmesikiza Mash Mwana.
Yeah.
Kwanza kabisa, nyinyi kama wasanii mnazungumziaje Gengetone?
Gengetone naweza sema ni mziki ambao hiyo ni sound yetu ya Kenya ambayo ilikuwa kutoka kitambo.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Alafu sijui nika happen, watu wa nje wakaja wakavuruga.
Wakavuruga kidogo.
Lakini nashukuru sasa imerudi.
Imerudi.
Yeah.
Mash Mwana, hii kazi mpya umesikiza vijana wanasumbua sana huku.
Yo.
Nyinyi vijana kwa gospel, lakini kwa secular kuna vijana wanasumbua sana, Sailors, Ethic, na najua nitakuja kuongelea hiyo Sailors baadaye na Masterpiece.
Yeah. Aha.
Hiyo sound mpya ukisikiza Wamlambez, Packaging, unazungumziaje hizo nyimbo?
Mimi naweza sema hivi, kama kando na Ukristo,
Yep.
kwenye beat vizuri, kwenye maneno ndio hapo kidogo mimi sikubaliani na wao kabisa.
Mhm. Mhm.
Manake sisi wote tunajenga jamii.
Kweli kabisa.
Understand?
Mm.
Mziki ni mziki mzuri. Mziki kutoka kitambo, hata akina Jua Kali wakiimba mziki ulikuwa mkubwa, lakini maneno yake yalikuwa ya adabu.
Mm.
Understand?
Yeah.
So mimi naweza waambia ndio wana mziki mzuri, lakini wajue pia wao wanazaa.
Mm.
You understand? Pia wanakuwa wazazi kesho, kesho kutwa.
Yeah. Yeah.
Pia waangalie kesho na kesho kutwa watoto wao watasikiaje, watakuwa watu aina gani.
Mm.
Understand? So tuna support Gengetone, lakini maneno yao waangalie, wasikosee our future.
Mm. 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 Yeah, future.
Yeah.
Masterpiece.
Yeah, bro.
Kama wiki mbili hivi tatu nilikuwa na Willy Pozee pale Kiambu Road.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amekalia pale pia gari yake.
Mm.
Ukiwa na Willy Paul ni msanii ambaye alikuwa gospel, lakini siku hizi nyimbo zake kidogo zina utatanishi.
Mm-hmm.
Wewe mnazungumzaje? Wewe unamwambiaje?
Okay. Unajua at the end of the day career ni yake na career ni yangu.
Yeah. Yeah. Mm.
So tukipatana maybe ni kiushikaji, hata tuongelee mambo ya muziki.
Mm. Amuongelee muziki. Kwa hivyo kama brother yako ukiona tu anaenda upande hii hauwezi kumadvise kama brother yake mdogo.
Unajua yeye ni mtu mzima, lakini namwambia, lakini at the end of the day ana choose kufanya venye anataka, unaelewa?
Yeah.
Na ana reason zake.
Ah.
Yeah, so unamwambia tu alafu unaachana naye.
Mash Mwana, umesema mkubaliani na message, lakini Willy Paul ni mshikaji wako.
Yo. Yeah.
Unamwambiangaje ukutana naye?
Unajua siku zote watu ni watu wazima kweli, unajua.
Ah. Yeah.
So mimi ukiona nakosea ukiniambia, mimi ndio jukumu langu niamue, either nitarekebisha ama ndabaki pale pale.
Mm.
So I think Willy Paul ameamua kwenda secular, na afu hatutamwacha manake ati sababu yeye ameenda secular ati hatui marafiki wake, manake pia malandlord wetu walevi, unajua, lakini tunaongea kila siku.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So I think ana need kujua tu God ndo kusema, yani siku zote hata ukitoka gospel mjue Mungu ndo aliyekuweka wewe ukakuwa Willy Paul.
Mm.
So usisahau hivyo.
Willy Paul. Yeah.
Yeah.
Masterpiece, turudi nyuma kidogo wakati ulipokuwa unaanza mwaka 2012 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Unaweza kaa hivi chini useme muziki umekusaidiaje katika maisha yako?
Da, muziki umenisaidia sana.
Mm. Zile achievements unaweza sema da, bila muziki singe achieve 1 2 3.
Yeah.
Yeah.
Mi nasema bila muziki naweza kuwa hata singekuwa hapa nawe saizi.
Mm. Kweli.
Unaelewa?
Mm.
Sababu ya muziki ndo maana ulinisikiza, ndo maana ukaniita interview.
Mm.
Alafu pia kama si muziki singepata milango mingi kufunguka ingekuwa ngumu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Yeah, kwa sababu nimepatana na watu wakubwa sana na sababu ya muziki.
Mm.
Imenisaidia sana muziki, muziki sasa inanilisha, muziki inalisha familia yangu. Muziki yani imenisaidia sana.
Mm.
Yeah.
Na ukizungumzia familia, uko na mpenzi ama uko na bibi ndani ya nyumba?
Familia namaanisha mamangu na ndugu zangu.
Ah, ah.
Yeah.
Na yule dem ambao unamposti posti, unaishi naye ama tu ni mpenzi wako?
Yeah. Yeah, ule ni demu yangu lakini aishi huko.
Hawaishi huku.
Yeah.
Unaishi.
Kumbe una dem? Sikujua.
Huyu ni mshikaji wako, hujaja kwa na dem bro.
Sikujua mzee, hajaniambia.
Ah, achana huyo.
Sorry.
Anatania sio?
Yeah, tania.
Bwana anajua anatania tu.
Yeah.
Yeah.
Mash Mwana, sasa hivi uko katika, zamani nilikuwa najua uko ndani ya chini ya Nairobi Records.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi nani uko management uko chini ya nani?
Sasa hivi nipo mwenyewe, sasa hivi nipo, unajua management nyingi Kenya zina hela. Zinachukua tu kweli.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Management mingi hazina hela.
Kweli.
Manake namaanisha hivi, eh?
Eh.
Mimi nitakuwa na passion ya muziki, alafu ndaona talent ya mtu, alafu mimi kwenye akili zangu najua ile talent nikichukua nikae niweke chini yangu itaniinua mimi, si msanii.
Ah. Ah. Ah.
So watu wengi semi Kenya hamna hela.
Ah.
Kenya wapo na watu na hela.
Ah.
Lakini kuna watu ambao wanachukua talent kuziua.
Kuziua.
Manake anataka jina lake liinuke kwenye talent ya mtu. Na yeye ana hela ya kufacilitate huyo msanii kuwa msanii mkubwa.
Ah.
Usimchukue mtu ambaye hawezi mbadilishia maisha kwanza.
Mm.
Yeah, mchukue mtu ambaye unamlipia nyumba, unamuonyesha kwanza fanya mziki kuwa comfortable. Yeah, si mtu ambaye amefungiwa nyumba, amesainiwa, yupo ameshikwa na kanjo town amesainiwa.
Comfortable. Ah. Ah.
Hamna bana.
Kwa hivyo ukizungumzia muziki, hizi labels za Kenya hazina hela.
Nyingi zinafunguliwa bila mpango.
Ah.
Zinafunguliwa na ile inaitagwa pressure. Under pressure tuchukue wasanii tujenge empire.
Pressure. Ah. Ah.
Manake bado hamjajua kuna kuwekeza kwenye wasanii.
Ah.
Yeah.
Kweli kabisa. Lakini pale Kenya kunazo kadhaa ambazo zinafanya vizuri.
Zipo.
Wewe ukipewa chance unaweza penda kufanya kazi na label gani?
Kenya hivi nikipewa chance sasa hivi kwenye gospel sijaona.
Yeah.
Kwenye gospel sasa hivi watu
Kwa hivyo MB haiwezi, haina hela.
MB ni ya Kenya hiyo.
MB ni ile ya bahati.
Oh, sikujua. Sijua kama wana hela sawa.
Basi bwana mchokozi huyu.
Sikujua kama wana hela sawa, sijajua kama wana sign manake kama ni EMB ya Kenya nimesikia wasanii wakija wakitoka.
Ah. Ah.
So sijui kama shida ni hela ama ni management.
Ah.
Wanafaa kuangalia sana kwanza wale.
Ah. Kwa hivyo katika zile labels ambazo zipo house kuna mingi Soul Generation.
EMB ni studio, si I think wana sign watu kweli wale.
Wana label. Masterpiece.
Yeah, mzee.
Wajua wakati mwingi wasanii wakiwa wanafanya kazi kivyao, independent, kuna changamoto ambazo wanapitia mingi sana.
Yeah.
Nadhani wewe ulikuwa unafanya kazi na G Blessing. Sasa sijui unafanya kazi na nani. Changamoto gani ambazo msanii hupitia akiwa kazi kivyake kama independent artist?
Kama independent artists unapata kuhandle kila kitu kivyako ngumu, sababu lazima tu record, lazima upange shoot, lazima upange interviews, lazima upange shows.
Mm. Mm.
So unapata kufanya hivyo vitu peke yako tricky sana.
Mm.
So utapata zingine unachemsha.
Wakati mwingine inabidi inachangia wasanii wengine wanakata tamaa katika muziki.
Basi, yeah. So hiyo ina need, yani ukiwa peke yako ina need a lot of hard work, a lot of input.
Ah. Mm.
Yeah.
Safi kabisa. Mash Mwana.
Yeah.
Juzi nimekuona ukiwa Mombasa, unaendesha gari nzuri nzuri hivi.
Yeah.
Kusema ukweli, muziki wako unalipa ama kuna kazi nyingine unafanya?
Muziki unalipa number one, lakini mimi ni mwanabiashara pia.
Mm. Unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara interior designing.
Yeah. Mm.
Mimi natengenezea watu manyumba. Yes.
Nyumba kabisa.
Kabisa, nyumba, hoteli. Nimefanya wasanii wengi.
Na.
Huyo Bahati mmoja pia nimemfanyia kazi.
Mm.
Nimemfanyia MC Jesse, nimemfanyia watu wengi sana.
Mm.
Yeah.
Ah, so hiyo ndio inakupatia kipato pande nyingine wa pili.
Kipato kikubwa kinatoka kwenye mziki, lakini kipato kingine ambacho kinaongeza kinatoka kwenye interior.
Mm. Ah, so una familia?
Mimi nipo na familia, wapo Mukuru kwa Sinai huko, sehemu ambayo nimezaliwa.
Mm. Mm.
Na sasa mimi bado sijaoa na nipo single sana.
Uko single boy.
Yeah.
Ah, inabidi basi ndo ukimbize kwa sababu naona wasanii wa gospel wanakimbiza sana.
Wakimbie kabisa.
Si ndio? Tuongelee kazi yenu enjoyment pale ndani.
Yeah.
Kwanza hiyo kazi mlikutana wapi?
Ile kazi tumekutana studio, aliyetupatanisha ni DK.
Mm.
DK alikuja na issue akasema, vipi, mbona tusikuwe na umoja?
Mm. Mm.
Njooni studio. Tukaenda studio na ikakuwa rahisi kufanya kazi, manake Masterpiece ndugu yangu miaka mingi.
Mm.
Wale vijana wengine Des, nani Ndume, wale ni vijana ambao tumewaona wakiingia kwenye industry.
Mm.
So tukaamua tufanye nyimbo ile na tukajiuliza ni nyimbo gani ambayo itatuonyesha sisi kwenye dunia.
Mm. Mm.
Tukasema ni kujienjoy, kujienjoy kwa Yesu, manake Unatuita kwenye sehemu zako zile, tunaonesha watu kwamba kuna sehemu nyingine ya Kikristo ambayo unaweza jienjoy.
Mm. Yeah.
Si lazima ukuwe kwenye kanisa umevaa inaitwa aje ile kisuti fulani kikubwa mpaka hapa ndio unajienjoy.
Kabisa. Bell bottom.
Yeah, manze, unafaa kujienjoy kwa Christ. Kama ni kijana unajienjoy kabisa.
Safi kabisa. Watu wengi nilikuwa naangalia kwenye social media. Hiyo kazi ilikuwa yako ama ilikuwa ka group?
Ilikuwa tu, haikuwa ya mtu yote, ilikuwa sisi wote, ni kazi yetu.
Lakini hamkuisukuma sana kwa sababu ukiangalia saa zile mtu anafanya kazi kivyake, na nilikuwa naongea na wasanii wengine nikaona kwamba msanii akifanya kazi kivyake huwa anasukuma, lakini kwa group kidogo watu wana, ni kweli Masterpiece kweli?
Kweli kweli.
Kweli.
Unahisi ni kwa nini? Yaani kuna kuwaga na ubinafsi ama nini?
I see.
Kwa sababu kama tunafanya kazi pamoja, tuseme tutoe kazi mimi Mash Mwana na wewe pale tufanye kazi collab, hatakuwa na nguvu, lakini ukifanya kazi yako kivyako utapiga masimu mingi sana.
Yeah. Yeah. I think kwa sababu kazi yako kivyako mtu anaona hakuna mtu mwingine atasukuma kasi mimi.
Yeah. Yeah.
Nikosa kusukuma basi. So I think ukifanya wengi, huyu anadhania nikosa kusukuma sana ule atasukuma.
Yeah.
Nikikosa kusukuma sana huyu mwingine atasukuma zaidi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
I think so.
I think so.
Yeah.
Na unahisi hivyo kwamba kwa sababu hiyo nyimbo yenyewe naona ni nyimbo kubwa sana, lakini ina nafasi nzuri sana. Nasema nyinyi mkuipush sana vile inafaa. Kweli?
Kweli, lakini ipo bado na muda,
Yeah, but bado tunaipush.
Na
manake haijamaliza hata mwezi kabisa. So I think pia unajua ukituambia kitu kama hicho kinatufunza kitu, unajua.
kabisa.
Natufunza kwamba wakati mwingine tunakuwa na ubinafsi. Mimi ndauita ubinafsi.
Sana sana.
Manake kama nyimbo ambayo umeitoa uli waste time yako kwenye studio, uli waste time yako kwenye video, alafu ikija nje hawezi iweka nguvu yako kwa mia kwa mia. Manake pia Mungu atafurahi. Manake amekupa kitu ambacho kijui kesho kitakuwa nini. Labda ndio breakthrough ya mtu mwingine, labda ndio kujulikana kwa mtu mpya pale. So I think kama wasanii wote ukiamua tunaenda kuingia kwenye studio, amua na roho yako yote, nitasukuma nyimbo hii kama yangu. Hujui kesho itakufanyia nini. So I think kwa wasanii wote ukiamua kwenda kwenye ni usiende tu by the way, fanya kazi ambayo pia kesho kutwa kama itakusaidia kabisa itamsaidia mtu mwingine.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na umeongelea ubinafsi. Kuna msanii fulani hivi anaitwa Ringtone.
Yeah.
Nadhani mnamjua sana. Ringtone alisema wasanii wa gospel wana ubinafsi. Na kweli umehakikishia hivyo, sio?
Si wa gospel peke yake.
Ah.
Wasanii wote, unajua kila mtu ni kama usanii ni kama soko. Wewe unauza nyanya, mimi nauza nyanya, wewe unauza nyanya. Wengine wanamwagia nyanya maji juu ya kae mabichi, yani mpya mpya, wana understand. Mimi mwingine nimepiga manyanya kireti 7 aonekane mimi ndio niko na stock.
Mpya mpya.
Huyu naye ameenda kwa maybe tuseme mtu mwingine kaenda kwa wachawi, mwingine kaenda kwa wachungaji. Kila mtu anauza kitu hapo. So nafikiri wakati kila mtu anataka kuuza. So I think kwa usanii wote, hata kwa kuchora, kila mtu anataka kuuza kitu chake.
Kila mtu anataka kuuza kitu chake.
Yeah.
Tuende kwenye swala nyingine, Masterpiece.
Yeah, bro.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao naweza sema wanapiga pamba vizuri sana hapa nchini Kenya. Kwanza nani anakuvalisha?
Ah, mimi mwenyewe.
Na mpaka kutengeneza nywele?
Ah, nywele inatengezwa na mshikaji wangu anaitwa Saul Juma, ananipaka kala, alafu George Dufanda mkali wao ananipiga kati.
Dufanda mkali wao.
Yeah.
Ah, nywele yako unaisumbua sana lakini.
Yeah, napenda tu kukaa fresh.
Hapa Kenya katika masuala ya mavazi, fashion, ni msanii gani unamkubali zaidi?
Yeah. Ah, mavazi namkubali ni sana Otile Brown.
Otile Brown.
Yeah.
Unampenda kwa sababu akipiga pamba unaiona kabisa kabisa.
Yeah, anapiga na anatakata sana ule kijana.
Sawa. Na Mash Mwana, msanii gani unamkubali kwenye pamba?
Yeah. Kwenye pamba wasanii ambao nakubali wasanii wawili. Namkubali Masterpiece, anakubali Otile Brown.
Otile Brown.
Yeah, yule mshikaji alazimishi. Unajua kuna ile kulazimisha, umepiga vitu vingi, ule alazimishi ule.
Alazimishi.
Yeah.
Safi sana. Kuna jamaa fulani ambaye wanakuwa kwenye mavazi sana. Anaitwa Mwadiman Mkare. Anapenda kuwaingilia sana. Siku moja akasema kwamba nyinyi huwa mnashare nguo. Kuna ukweli gani hapo?
Kitu ya kwanza naweza sema hivi, kumwongelea hapa tampandisha cheo.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Na itakuwa tutamsaidia sana ule. Kweli.
Kweli ule.
Alafu pia ni mtu I think anatafuta pia anatumia jina ambazo zimeshika ajisaidie.
Hawezi kutaja kama wewe si jina kubwa ule.
Naweza kutaja kwa
Yeah, so manake ukiona anataja hivyo, anangoja sisi tuongee ndio ili yeye akuwe mkubwa, una understand?
Alafu kitu kingine pia mimi nadhani unajua sasa sisi ni mandugu, unaelewa? So akivaa kitu changu sio ni issue, sababu nguo nazo nyingi.
Lakini nimeona kitu chake fulani kivaa kitanipendeza. Si ati sina nguo, nguo nazo nyingi bro.
Nguo nazo mingi sana.
Nguo nazo hata naweza vaa nguo mpya kila siku, lakini nikimwona na nguo fulani na itanipendeza na kaipiga na sioni
Unaweza enda
Hata zingine zinafanana.
issue.
kabisa. Zingine baadhi zinaweza fanana by the way.
Yeah.
Manake Kenya hii watu wanapiga nguo nyingi, tunakaa madansa kabisa huko.
Safi kabisa.
Yeah.
So.